Safari yetu ya kuanza kuzungumza mpira na Seifu ilikuwa kimasahara, lakini hatukujua kama ana uwezo na ufahamu mkubwa wa kuzungumza lugha ya kimpira. Hii leo tumeketi hapa Dar City Classic Barbershop Buguruni Sheli kuzungumzia dabi ya Kariakoo. Hatuwezi kufika uwanjani kama matumbo yetu hayajakaa sawa, na sisi tunakukumbusha tu mwanafamilia, chimbo ni moja tu kwa wale wadau ambao wanatoka mitaa ya Jeti Lumo, Kijichi, Buza kwa Mpalange, Buza kwa Lulenge, Kechita, moja ya eneo ambalo unaweza ukapata chakula safi, chipsi tamu, kuku choma, nyama, ndizi na mambo mengine kadhalika unayapata hapo. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nao kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Bana Seifu Simba, uhali gani kiongozi wangu?
Bana, namshukuru Mungu niko salama salmini. Pia nishukuru, lakini nianzie hapa. Naona kwamba sasa na mimi chimbo limejulikana, umaridadi na vyote vilikuwa vinafanywa na Dar City.
Classic Barbershop.
Bahati mbaya nimejificha ficha, naona muda umekataa. Leo na wengine watapata kujua kama unataka kuwa maridadi na unapenda, hakuna sehemu nyingine zaidi ya Dar City Classic Barber Shop.
Dar City Classic Barbershop.
Ni hapa.
Bana Seifu, mimi nilikuwa na subiri kwa hamu kupata wasaa wa kuzungumza nawe licha kuwa majukumu ya hapa na pale yalikuwa yakikubana, lakini kubwa hasa ni dabi ya Kariakoo. Huwa inabeba hisia za kitofauti kwa sababu wanakutana mahasimu wawili wenye ufalme wao wa zaidi ya miaka kadhaa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hii kwako imekaa vipi? Ulikuwa na tambo kadhaa kabla, lakini namna ambavyo sasa unatazama pressure siku yenyewe imekaribia hivi sasa, tunahesabu masaa, leo tarehe 18, kesho 19 siku ya mchezo wenyewe. Wewe pressure yako iko vipi, umejiandaje?
Kwanza niheshimu mpira, alafu nitakwenda kuzungumza sababu upo muono na uona mkubwa kwenye kuheshimu mpira. Nadhani sheria namba 3 kesho inaweza kufanya mpira uwe mgumu. Nikisema sheria namba 3 nakusudia wachezaji kiujumla. Imetamka watu 22 katika uwanja. Sasa jasho la watu 22 linaweza kwenda kufanya matokeo. Nimeuheshimu hapo kwa sababu naamini Yanga watakimbia kwenda kuiba mipira, watakimbia kutaka kutengeneza mipira na mambo mengine. Ila nikirudi katika maamuzi ya kimchezo, niko na niambie mashabiki wa Yanga wajipange kisaikolojia. Kwa sababu hawahusiani kabisa na mechi. Yaani haiwataki, hawamo, hawajawahi kuwemo. Hapa katikati tu kuna kitu kilijitokeza. Nianze na hicho. Najaribu kufuata interview tofauti za wachambuzi, mashabiki na watu wengine. Nimeenda kuona watu wanauliza maswali wanawaonea kina Jafet. Sasa si tuta haki ya kujibu alafu tukaengee mambo mengine. Mtu mmoja jana aliuliza ni lini niliwahi kumsikia, sijui nimtaje jina, ni mtani wangu Nasoro. Alikuuliza ni lini Yanga ilikuwa iko strong ikafungwa na Simba. Shiza Ramazan Kichuya anasawazisha, timu ya Simba ilikuwa na wachezaji wawili tu. Yanga ilikuwa imekamilika. Tunaanza na kusawazisha. Tunaenda kuwafunga mbili, anafunga Kichuya na Lodi Mavugo, mchezaji ambaye tulikuwa naye player mkubwa ambaye Afrika naye kidogo anatajika, alikuwa ni Bukungu. Kama nakukosea alipewa red card. Yanga imekamilika, hakuna idara ambayo ilikuwa Yanga imeyumba. Na kwa kuendelea tena kumkumbusha na wakumbusha tu, vyombo vya habari viliwaharibu sana vikiwadanganya. Lakini hata mtani jembe ilikufa, yaani ni Simba na Yanga. Yanga iko strong kweli kweli, wanachukua 3-1, wana Emmanuel Okwi uwanjani. Walikuwa wanataka uimara namna gani? Lakini kama haitoshi, ulioji swali mimi nimjibu, yeye alishindwa kujibu. Yanga ikiitwa kuwa bora inaitwa miaka mitatu yote, wanafungwa goli 2 na Robertinho. Maana yake wako bora. Hii hoja iondolewe sasa. Ni hoja ambayo iliandaliwa na vyombo vya habari ambavyo vina maslahi na Yanga. Hii ikabebwa kufanya hoja ikaletwa mtaani. Umeelewa vizuri? Sasa kwanza waue hoja hiyo, turudi katika mpira. Simba imeifunga Yanga takriban miaka 8 hapa. Tukiwa tunawanyanyasa tu, wao wamebahatika miaka 3 kuonyesha unafuu, na wao hata wana hali ya kuwa wanasema si miaka 8 mfululizo ilikuwa mechi kwetu, hapana. Wao ni lazima wafungwe. Hilo jambo la kwanza. Nilikuwa nakwenda kujibia.
Hapo ni miaka ya 2000 na hapo sasa 2004 kurudi nyuma mpaka 2018 19.
Kuja mpaka juu huku. Yes. Ni miaka ambayo walikuwa wanapata adhabu, haijalishi Simba wamemweka nani katika uwanja. Kwa hiyo hili swali mimi ningeomba waliue sasa. Tuende kuzungumzia mpira. Kuna muda tuupe nafasi mpira. Kwa maana mechi ya kesho wanafungwa, lakini tuzungumze na mpira. Yaani wanafungwa lakini na mpira tuuheshimu. Kwa maana hatuwezi kuacha kuupa nafasi yake mpira. Hii nilienda katika A ya maswali wanayouliza. Mnaulizwa nyinyi, Ukijibu Jafet utaitwa Simba. Wewe ukiona unajibu, weka njoo uniulize, mimi nitajibu. Nimeupa ugumu wa mechi kwa sababu ya sheria namba 3, askari watakaokuwa uwanjani. Lakini ni askari gani walioandaliwa kupeleka sherehe upande mwingine? Hapa ndo naanza. Maandalizi ya dabi ya kesho. Simba wameiandaa dabi katika hali, nguvu, hata kiakili. Kwa nini? Kwa sababu Simba wanakwenda kuaminisha mashabiki zao kuwa tumechoshwa na maneno mnayoambiwa mtaani. Sisi ndo watu pekee ambao tunakataza maneno yasiseme. Yaani askari wa Simba kesho ndo watakwenda kuambia wana Simba mtaani, endeleeni kuzungumza sasa yale maneno ambayo mlikuwa mkizungumza zamani. Hilo tumeandaa. Tumepata muda mrefu sana kuandaa timu. Tumejaribu kuwahoji wachezaji, wanasema wako tayari, kwa sababu eneo pekee ambalo linakwenda kutafsiri mechi hiyo ni upande wa midfield ambayo unasema Debora Fernandes Mavambo. Yaani huwa nikimtaja anasema Manchester United anacheza. Itakwenda kutafsiriwa kwangu mimi sasa, sijui mwalimu anapangaje, na mtu mmoja anaitwa Okejepha, fundi na mtaalamu kweli wa kumiliki mpira.
Yaani wale walioanza kwenye mechi dhidi ya Coastal Union umewaona wanaanza pale eneo la katikati.
Ndio wachezaji wanashinda kipindi cha kwanza goli 3 ambazo tunatakiwa tushinde, alafu tunakuja kumleta Mlokole kwa maana ya kuzuia zisisawazishwe. Tunakwenda kucheza vipindi viwili.
Yaani muda wa Kagoma ndio utaingia dakika 45.
Mimi namuita Mlokole. Ni mtu mwenye nidhamu kubwa sana, kwa sababu Mlokole ni mtu aliamini kupita kiwango. Kagoma anaamini kupita kiwango na mtume kazi. Kagoma anatumika. Na najaribu kufanya tafiti hizi, nitakuja kukupa majibu. Anakimbia kwa kiasi gani katika uwanja. Mimi mashaka yangu dakika 45 za Kagoma ni hivi na Chalinze, kama utakuwa umempa mwendo mrefu tuache, pataanza kuweka mjadala. Turudi sasa katika namna gani sisi tumejipanga. Nimesema eneo la midfield ndio eneo ambalo litatafsiri mchezo kiujumla, ambaye namuona Okejepha, Fernandes, Mavambo fundi wa mpira, na kwenda kumuona Charles Ahoua. Mimi natoa namba 3. Kwa nini nimetoa namba hizo? Kwa sababu mechi ya kwanza ya dabi ya Simba na Yanga, dakika 25 za awali, mwalimu Gamondi alikuwa nyuma ya mpira, alikuwa anasoma uwezo wa hawa wachezaji wa Simba. Badala yake akalazimika kuleta midfield wanne kuja kukabiliana na hawa watatu, kwa sababu midfield wa Simba watatu na midfield wa staff watatu wa Young Africa, umeona kwa sababu wako kwenye ngazi za mwisho, wote ni watu wazima. Hata mikimbio huwezi kufananisha, na ndio maana sisi tukufungwa mpira kutoka upande wa kiungo. Mpira utengenezwa kutoka upande wa wings, ukalazimishwa kuletwa ndani, ukapigwa pasi za haraka kwenda kutufunga. Manake ni eneo ambalo tulifanikiwa kulishika kuliko maeneo mengine. Kukawa na kasoro moja, fundi wa mpira nadhani aliamka vibaya, ni siku mbaya kazini ambayo inamkuta Jafeti mtu mwingine yoyote.
Sasa huyo fundi wa mpira ndio Debora Fernandes au ni
Nikizungumza fundi wa mpira nazungumza Kirungu namba 9 mwisho. Huo nitakuja Budo unazungumza mtu Mukwala ndo alikuwa amesimama siku zile na kuonyesha kuwa Mukwala ni fundi wa mpira.
oh, hapo unazungumzia Dese Mukwala.
Rudia mechi, kwa sababu naamini tukishakuwafunga kesho utakuwa na haki ya kurudia mechi iliyopita. Kuna mchezaji wao mmoja mfupi mfupi hivi kifupi sana, ni beki wa mimi majina ya Yanga siyajui.
Atonga yao kasi. Takuwa nakusaidia kaka.
Hakikupanda, na kuna muda alikaripiwa na mwalimu wake kwamba taifa la Uganda lenye mpira mkubwa linamwamini huyo jamaa anacheza dakika 90, unathubutu vipi kupanda? Tutawajibu vipi hawa Nongwa FC kama tunafungwa? Maanake hatuna majibu ya kupeleka. Kwa mantiki hii kesho nadhani mwalimu sijui, lakini anaweza kumwanzisha benchi, lakini ana goli. Mimi nimeona sababu nilisafiri kidogo, nilikuwa mji mtukufu katika masuala yangu. Mimi sisemi kama unavyosema, wanasema sijui ushirikina, hapana. Nilitoka kidogo.
Sema mmejipanga nje ya uwanja. Sababu jana nimezungumza na Mikoi na yeye anasema hizi mechi Uswahili Swahili ni mwingi, kwa hiyo lazima Waswahili mdumishe mila na desturi zenu.
Nitakwambia tukio moja. Kuna siku tulikuwa tunacheza mechi fulani hivi. Sasa wachezaji tukajua jitihada zimeshuka. Tukamuita ustazi akaandika kwa Kiarabu jitihada, afu akawekea kwenye socks, tukashinda. Mechi ilivyoisha, walipofungua wale wakajua ile ni tarkim, manake wanajini sijui lile. Walipoenda kumpelekea ustazi akamwambia jitihada.
Jitihada.
Yaani alikuwa anakwambia ni tumpambane. Kwa sababu watu wanaamini katika hivyo, acha wafanye. Mimi sio muumini sana wa hayo, ila naamini Yanga wanayafanya hayo kwa mara nyingi, kwa sababu tumeshauri tuchomee mageti, alafu sisi Simba tutalipa.
Sababu kufuli wanavunja. Yanga wana mabouncer wanaitwa Yanga Bombers. Wana tabia ya kuvunja kufuli. Sasa tutachomea mageti kwa maana wapite mlango mkubwa. Sisi tunataka kuhalalika. Na huu alichosema Simbishi Kisugu. Simbishi ni mtu yupo muda mrefu katika mpira, anaofahamu wa mpira. Sasa sitaki na mimi nishare naye sana, isipokuwa mimi naenda katika hengo hizo. Naamini kesho atakuweko Ateba. Ateba amesema kwa muda mrefu. Hii nisipite hivi hivi. Niseme katika mpira, mchezaji anaweza kusema anaifunga timu fulani kwa kutazama udhaifu wa beki ya hiyo timu na namna yake ya kucheza. Umenielewa? Nilikuwa naangalia kipenga cha Othman Kazi jana usiku Azam TV.
Azam TV pale.
Kipenga cha Othman Kazi kinaonyesha mechi kati ya Yanga na Pamba. Yaani Yanga walitengeneza matukio mawili ya penalty afu Pamba hawakupewa. Na Yanga walipewa penalty ya uongo. Unaanza kuni sijui utanielewa. Nikaangalia mechi ya Simba na Coast, Budo alidondoshwa katika penalty area. Ulimtaja hapa Budo. Na nimekuwa nikimtaja mara kadhaa katika vipindi vyangu kwa sababu watu hawajamfahamu Budo. Nachelea kusema tutumie taaluma kwenda kumjua Budo. Hii inaweza ikasaidia baadaye watu wa Simba waache kelele. Budo alidondoshwa penalty ya wazi kabisa. Manake Simba walikuwa wanapewa wanafunga. Na kuonyesha kunufaika. Lakini turudi kimsingi, yanasemwa hayo. Haya ndio, kwa sababu aliyenyimwa ndo ana haki ya kunyimwa na aliyepewa ndo anaonekana ana haki ya kupewa kwa sasa.
Siyaoni yakizungumzwa.
Sasa turudi katika dabi yetu. Hii ni michepuo tu. Katika dabi upande wa midfield ndio upande unaenda kutafsiri kuwafunga Yanga. Ni upande ambao sasa utahitajika jasho, utahitajika pumzi na mchezaji amejipangaje.
Magoli ya Simba Sports yamefichwa miguuni mwa Debora Fernandes pamoja na Augustine Okejepha wakisaidiwa na 10 ya Ahoua.
Ndio msingi utakapoanzia na ndio tunapokwenda kufunga. Na kubwa, ili usilisahau, hatukufunga timu dhaifu mpaka sasa kwenye mashindano tuliyopita kuanzia ligi na mashindano ya kimataifa. Lakini tunacheza na mtu aliyecheza na timu dhaifu kuanzia klabu bingwa mpaka ligi. Turudi kwako. Ukishindwa kujibu mimi nitajibu, huna kosa nilikuuliza. Hawa Ken Gold wako wangapi?
11.
Huko mkiani? Hawa Kagera wako wangapi?
Sijapitia msimamo kwa haraka haraka.
Utapitia tu kwa muda wako wote aliocheza nayo da Young Africa wako chini.
Chini.
Na hawa walikuwa wakiwafunga goli moja Mungu na watu wake. Na wengine pia walinyimwa matokeo. Kwa nini tusichukue hii kwamba hawa jamaa, na maneno yangu yale yale, wanazidi kushuka? Otherwise warudi katika msingi wao ule ambao watu walikuwa wanawadhania vibaya, watumie nguvu kwenda kucheza mechi hiyo. Tofauti na hivyo, hafu ya kwanza imemaliza mechi, hafu ya pili tutakwenda kufanya vitu vingine. Kama havitofanyika, naweka neno kama hivyo ambavyo tulidhani wanafanya, kwa sababu hata hiyo dabi ya kwanza kati yetu sisi na wao, hiyo dabi yenyewe ya kwanza, jamaa baada ya kusha mpira nadhani uliona wachezaji ambao dunia inataka, wachezaji ambao wanaweza kukupa mafanikio walikuwa bado wanataka, waliwekewa koni warukeruke kidogo. Wachezaji ambao wanakaribia kustafu wote wakadondoka kuonyesha mili haitaki tena.
Wana wachezaji ambao wana uwezo wa kutafsiri mchezo kwa haraka na wanaweza wakajua nini wafanye na madhaifu yapi wayatumie ili timu iweze kupata matokeo. Stefan Kia Azizi kwa namba ambayo Jean Charles Ahoua imiliki kwa idara hiyo, lakini achilia mbali Clatous Chota Chama ambaye yupo ndani ya kikosi, wanaweza kumtumia kwenye 18, lakini anakuwa huru zaidi akiwa kwenye eneo lake la 10. Pacome Zouzoua. Lakini ukirudi hapa kuna Babu Daktari Khalid Aucho. Ukimalizia hapa aidha waamue kumtumia Mudathir Yahya Abbas. Unaliona vipi eneo hilo kwa Young Africans likienda kuwauliza maswali Simba Sports? Achilia mbali Mpumelelo mwana wa mfalme ambaye amekuwa ni mtu anaionea sana Simba Sports hususan alipokuwa akihudumu katika timu yake iliyopita Azam Football Club.
Kwanza umetaja majina makubwa sana, lakini kesho hatuendi kufasiri mchezo katika majina. Watu wataamkaje na utachezwaje mchezo? Yanga kitakachowagharimu hamna tofauti na PSG. PSG waliweka majina makubwa sana. Sasa mahitaji yakawa yanawakataa. Yanga wanayo majina, watapiga pasi, wataenda kutengeneza nafasi. Hukumu yake ni nini?
Simba ana goli 12 kama nitakuwa sijampunja goli katika ligi, haonekani kutengeneza nafasi nyingi. Yanga ametengeneza zaidi ya nafasi 100 na hajafika wingi wa goli za Simba. Kwa maana gani? Kwa maana tactically Simba wako sawa sawa, yani hawahitaji kutengeneza pasi nyingi, lakini wana mtu. Kama mimi nitakuwa nimekosea nirekebishe. Mimi nadhani Charles Ahoua bado anaongoza kwa assist. Ana 4.
Ana 4 pale.
Sijui kama kuna mtu anamfikia.
Wengine wanafuata.
Lakini umemweleza Stephane Aziz Ki. Kuna siku nilikwambia miongoni mwa wachezaji ambaye anapoteza mipira mingi uwanjani ni Stephane Aziz Ki. Analindwa na mipira ambayo huwa anapata akamalizia. Anaweza akapoteza mipira 7, miwili akatengeneza pasi nzuri, mmoja akafunga, watu wakasahau. Lakini kwa mwalimu anayetaka matokeo kweli, mchezaji wa namna hii hawezi kucheza. Na ndio maana Stefan wakati Faisal Salim yupo, fundi wa mpira, mi kwangu ni role model, naiga vitu vingi sana kwake. Wakati yupo alikuwa hawezi kupewa namba kwa sababu hakuna mwalimu anatamani mchezaji wake akawa anapoteza pasi nyingi katika mguu, ni hasara. Hatuna mchezaji huyo Simba, hatuna brother. Nisikilize, hatuna. Sisi watu wanachelea kutaka kutufuatilia, sijui wanachelea kutaka kutujua kwa sababu
Kuna watu wanamuona Kibu kwenye hilo eneo la mipira kupotea
nani? Kwanza unapomtaja Kibu Dennis, nadhani hata ukimrudia katika mechi ya juzi ya Taifa Stars unaweza kulaumu watu, sijui kama unaweza ukamlaumu Kibu Dennis. Hakuna mtu atamani kuwa na askari kama Kibu Dennis kwenye uwanja. Sisemi kwanza anaweza kubaki na mpira ukawa salama katika mguu wake.
kwa aina ya namna anavyojituma.
Pili, hajawahi kupokonywa mpira. Kama sikukosea kutouch, wewe unayepokonywa usimchezee fouls. Kuna siku nilikwambia uwepo wa Budo na Kibu Dennis ni mpira wa kutenga. Dunia mipira mingi inafungwa sasa ni ya kutenga kuliko mipira mingine mingi. Ni kazi yako sasa, baada ya kupewa hilo jambo, unao wapigaji wa kupeleka mpira wavuni. Unapomtaja Kibu Dennis, mimi sidhani katika mpira wa modern kwamba Yanga kuna mtu anaweza kumnyima namba. Unaweza kuona kama masiala ninachokueleza. Lakini kwa mpira wa modern hakuna mwalimu atakuwa na Kibu asimuhitaji, kwa sababu hebu mtazame Kibu alivyo, tuache masiala tu. Kibu ukimuona vile, Kibu amenyonya miaka miwili. Kwa sababu mama yake Kibu maana alikuwa mshupavu, alikuwa hawezi kuulizwa ulizwa, apewi tabu. Maana yake Kibu ametimia. Kile unachotaka atakupa. Sasa Kibu kama kuna watu wanataka awe nacho hiko ambacho wanachokihitaji, maana hawataki Kibu awepo Simba. Utakuwa umenielewa? Tulifanya interview moja pale juu ya Kibu. Kibu akiwa nacho hicho wanachokitaka, hapaswi kuwepo Simba sasa. Angekuwepo matimu ambayo yana mahitaji zaidi ya Simba. Yupo kwa sababu ya hiki kitu ambacho wanacho sasa Kibu Dennis. Kwa hiyo mimi nakwenda kuzungumza mechi ya kesho na ni Jafet inaenda kutafsiriwa na utayari wa wachezaji. Ukiitazama mechi, wachezaji wa Simba wako tayari kuliko Yanga, na hata maandalizi ya kuelekea mechi yenyewe Simba wamefanya maandalizi ya kutosha, wamepata muda wa kutosha kujiandaa.